Thank you for this new season. We thank you for the great power of deliverance that you have released. We thank you, Father, for your word. We thank you, tunakushukuru Bwana. Tunaomba unene nasi, tunaomba uzungumze nasi, tunaomba utusaidie. Asante Bwana Yesu, tunakuabudu Yesu, tunakupa sifa, tunasema asante, maana uko hapa kutusaidia. Asante Bwana Yesu, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, sote tuseme amen. Patie Bwana Yesu makofi. Everywhere, just give him praise.
Yes.
Karibu sana, unaweza kukaa chini. Nawasalimia nyote kwa jina la Yesu. Kwa wale ambao pia wanajumuika nami katika Facebook Live now, jina langu ni Mchungaji Samora Kitengi, Abundant Life Center Taveta, Kenya, Ministry ya Soul Harvest. Tuko hapa leo kwa ajili ya kusikia neno la Mungu na naamini ya kwamba utafundishika. Ni majira mapya, tunashukuru Mungu ya kwamba kuanzia kesho tunaingia mwezi wa 6, na naamini ya kwamba kuna upya wa uweza wa Mungu ambao wanaenda kuachilia katika maisha yetu. Kwa hivyo karibu sana tunapoanza pamoja neno la Bwana siku ya leo. Karibu sana. Amen. Leo ninaenda kufundisha, ninaenda kuanza series ya mafundisho about deliverance, ukombozi. Na tunapoenda zaidi ndani tutagusia mambo kuhusu ukombozi na matatizo na changamoto ambazo watu wako nazo ambazo zinasimamiwa na maroho fulani ambayo yanatawala watu ama kuwakandamiza katika eneo fulani. Na naamini ya kwamba Mungu atakusaidia kufunguka macho na kuelewa ni kwa nini basi unapitia yale ambayo unayoyapitia. Kwa hivyo unaenda pamoja na mimi na Mungu akusaidie. Fungua katika kitabu cha Luka 4:18. Luka 4:18. Mungu akusaidie unakili haya mambo, maana si mara kwa mara utasikia yanahubiriwa. Utayanakili, atakusaidia na utasaidia na mtu mwingine unapoyasikia. Luka mlango wa 4, samahani, mstari ni ule wa 18. Luka mlango wa 4 mstari wa 18 na mstari wa 19. Biblia inasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Cha kwanza ni hicho. Cha pili, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Cha pili hicho. Na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa. Mstari wa 19. Na kutangaza mwaka uliokubaliwa. Huyu ni Yesu ambaye ameingia katika sinagogi akapewa kusoma chuo, the scrolls ambazo zilikuwa zimeandikwa na nabii. Ukifuatilizia huu mlango utaona ya kwamba alikuwa anasoma kutokana na kitabu cha Isaya. Haya maneno yameandikwa katika Isaya 61 ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Sasa yeye anakuja kuconfirm ya kwamba neno hilo ambalo liliandikwa na Isaya linatimia katika macho yao na katika siku zao. Sasa anasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kwa ajili ya kuhubiria maskini habari njema. Kwa hivyo kuna maskini ambao wanahitaji kusikia habari njema. Cha pili anasema nimetumwa kuwatangazia Wafungwa kufunguliwa. Kumaanisha kuna watu waliofungwa ambao wanahitaji kutangaziwa uhuru wao. So one of the mission, unajua tumekuwa na shida ya kuelewa ukombozi ni nini, na dini haijafundisha na wala haikubaliani na deliverance. Dini haitakufundisha kuhusu deliverance. But I'm here to tell you today that one of the ministry and the mission of Jesus was to bring deliverance to the captive. Huduma mojawapo ambayo Yesu alipatiwa ni kuwafungua waliofungwa. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta na nimetumwa kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa. So lazima tuelewe ya kwamba kuna watu ambao wamefungwa ambao wanahitaji kufunguliwa, na hapo ndipo deliverance inahitajika. Ukombozi unahitajika kwa mtu aliyefungwa afunguliwe. Na anasema ya kwamba na kuwaachia huru waliosetwa. Kuna watu waliosetwa, waliokamatwa na adui shetani, wanahitajika kuwekwa huru, wanahitajika kufunguliwa. Sasa Yesu anajaribu kuexpose hii ministry ya kwamba amekuja kuwafungua watu waliofungwa. Kwa hivyo usidanganywe na mtu ya kwamba hakuna kitu kinachoitwa ukombozi, ni uongo. Maana Yesu anasema nimekuja kuwafungua waliofungwa na kuwatangazia uhuru waliosetwa. Kwa hivyo katika maisha yetu kuna maeneo ambapo tumefungiwa, kuna maeneo ambayo hatuna uhuru na tunahitaji deliverance. Tunahitaji Mungu atukomboe. Na ni kweli umeokoka, lakini utagundua ya kwamba kando na kwamba umeokoka, kuna vitu bado unang'ang'ana navyo. Kweli ama uongo? Sote tumeokoka, lakini kuna vitu wewe mwenyewe unajua bado unapambana navyo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu you need deliverance. Unahitaji kukombolewa. Na nitakueleza ya kwamba kukombolewa si kutolewa mapepo peke yake. It is part. Kutolewa mapepo ni mojawapo ya ukombozi. But ukombozi uko na mambo kadhaa. Hasa wewe unaposikia unafikiria tu kutolewa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Of course, pepo ndio anahusika kwa 100% katika hivyo vifungo vyote ambavyo watu wako navyo. Bwana Yesu asifiwe. So anasema nimetumwa kuwafungua waliofungwa. So lazima ufike mahali pa kuelewa ya kwamba kuna vitu vimekufunga hata kama umeokoka. Sijui umeshajiuliza, unapoangalia familia yako kuna pattern fulani unayoiona, kuna mfumo fulani unaouona katika jamii yenu, katika ndugu zako, katika dada zako. Ni kweli umeokoka Charles, lakini unapoangalia jamii yako, ndugu zako ama dada zako, kuna jinsi fulani yale wanayoyapitia utagundua na wewe pia unayapitia. Sijui kama naongea na mtu. There is a pattern in your family. Kuna mfumo fulani ambao unaonekana kwa jamii yenu. Ni kweli umeokoka, hata wao pengine hawajaokoka, lakini kuna vitu wanavyong'ang'ana navyo hata wewe uliookoka unapambana navyo. How many bear witness with me? Nataka nikuonyeshe umuhimu wa ukombozi na usidanganywe kwamba there's nothing like deliverance, we are delivered in Jesus name. Utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu unavyoangalia kwa jamii unaona hapana. Kuna magonjwa ambayo yako katika jamii fulani.
Kama ni pressure, ni pressure, ni pressure, ni pressure katika jamii hiyo. Hata watu wakifa ni pressure. Kuna jamii ni kisukari, kisukari, kisukari. Asma, asma, asma. Na ndiposa hata unapoenda hospitali, daktari anakuuliza, nyumbani kwenyu kuna watu ambao wana shida kama hii? Kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwa jamii yenu, ni kama ile fimbo ya relay ile ya kupokezana, mnapokezana vijiti. Umeshapokezwa tayari na umeokoka na una ndema ramanda gababa, lakini una kijiti tayari na umeokoka. Nataka nikuonyeshe ya kwamba kuna vitu ambavyo zimetufunga maishani mwetu ambavyo tunahitaji Mungu atukomboe navyo. Umeshaangalia familia yako ukaiangalia ukaona ya kwamba kwenyu nyote nyumbani hakuna mtu ameoleka ama kuolewa ama kuoa. Na si kwamba hamtaki kuolewa. Si kwamba hamtaki kuoa. Inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba hutaki kuwa mke mzuri, si kwamba hutaki kuwa na settled home, lakini unapochunguza katika jamii yenu unaangalia kila mtu hajaolewa. Wangapi wanaelewa ninasema nini? Na si kwamba hamjui kukua wake wazuri ama waume wazuri, na kila unayemuuliza anataka kuoa, anataka kuolewa. Ni nini ambacho kinafanyika? Ni nini ambacho kiko kwa jamii? Nakwambia vifungo vinahitaji ukombozi. Unashindwa, miaka imeenda, binti umependeza, we ni mrembo, umesoma, una shughuli yako, lakini miaka inaenda, hakuna anayekuchumbia, na we mwenyewe ni mrembo. Ati wewe ni nani? Ushashangaa, unashindwa, walio na sura mbaya wameolewa, lakini huyu ambaye ni mrembo mweupe tena, maana sijui kwa nini watu wanaona urembo ni weupe, sijui, na weupe wake hajaoleka. Nataka uchokoreke ndani uelewe, tunachezewa na adui, lakini tumetosheka, tunaokoka, tunaenda mbinguni. Haya, sawa, utaenda mbinguni mama, lakini utaenda pasipo kuolewa. Na si kwamba hakuna mabwana, ha? Bwana Yesu asifiwe. Kuna pattern, adui amefunga watu, na ndiposa Yesu anasema nimepakwa mafuta niwahubirie. In fact, Kiingereza inasema to come to preach deliverance. Yesu amekuja kuhubiri ukombozi. Kwa hivyo mtu anayekwambia hakuna kama ukombozi ni uongo, huyo achana naye. Maana tumeitiwa ukombozi na tumeona watu waliokombolewa, yale mambo yamefanyika maishani mwao. Kwa hivyo if you say, oh, hakuna kitu kama hicho, bora ushaokoka, usidanganyike. Kila mtu anahitaji ukombozi. Ndiposa ulipookoka ukwenda mbinguni alikuacha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hata Lazaro aliyekuwa maskini alihitaji deliverance, lakini hakusaidika. Sasa alipokufa, Biblia inasema alienda mbinguni. Lakini hata akiwa mbinguni alienda, lakini akiwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa tutaenda mbinguni, lakini kuna mambo ambayo tunaweza kuyakataa tukiwa duniani. Imagine anakufa akiwa maskini, hata kule mbinguni akiwepo, yule tajiri akiwa kule anachomeka, bado anambul. Unajua kubuli ni nini? Ni kufanya nini? Bado anamuonea, maana katika ulimwengu wa kawaida alikuwa hana pesa, alikuwa hana chochote, lakini upako alikuwa nao. Mpakwa maskini. Upako uko nao, lakini wewe ni maskini. Yaani sikiza, kuna hali zingine ukikubaliana nazo sawa, utaenda mbinguni, lakini utapata shida. Akiwa mbinguni anaonewa na yule tajiri. Yule tajiri anamwambia Abrahamu, Nitumie Lazaro aniletee tone la maji. Imagine, hata katika ulimwengu wa roho anambuli. Umaskini ni mbaya. Sema umaskini ni mbaya. Sema nakataa umaskini. Yaani umaskini unakufuata mpaka katika ulimwengu wa roho, mpaka unabuliwa huko. Nakataa. Amen. Amen. Unakuta tu vitu haviendi. Kuna mwingine last week, nafikiri last week ama last week but one, alinipigia simu kutoka, ni mtu simjui. Alipata namba yangu from the Facebook kwa sababu ya mahubiri yangu akayaona. From all the way from Kilifi. Kijana akaniambia kwamba ako na ndugu zake karibu watano. Nyumbani kwao ndugu zake hata wale wadogo wake wote wameoa. Na wale wa kuolewa wameolewa. Lakini yeye amebakia solo. Amesema haelewi ni kitu gani kinachofanyika. Na si kwamba hajawahi ingia katika uchumba, lakini anaingia kwa uchumba wakati wanakaribia kwenda kwa wazazi, ghafla kitu kinatokezea tu, si kukosana, msichana tu ana lose interest na yeye na story inaisha. Akaniambia akilia, akaniambia pastor, nimepoteza wachumba 5 na sielewi nini mbaya. Kwa nini wengine wangu wameolewa, wameoa ndugu zangu, mimi nimebakia tu, miaka inaenda na wachumba nimepata, lakini inapofika tunapotaka hatua ya kwenda sasa kunini, nakuta nashindwa kuoa, mambo yanaharibika. Na yule msichana tu anani block, hashiki simu zangu. Mlikosana? Uovu. Adui shetani amefunga watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema watu wanahitaji ukombozi. Kuna watu katika jamii ambao hawawezi kuolewa kabla hawajazaa mtoto nje kwanza. Ukiangalia hata kama wameolewa, lakini kwanza alianza na mbegu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia wote wanafanana hivyo. Si kawaida. Kuna vifungo ambavyo adui amewekea watu, amewaprogram. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale wa kuoleka kuachika, kuoleka kuachika. Ukifuatilizia historia yao utakuta wameolewa mara 3 ama mara 4, na bado hata mpaka sasa wanataka kuolewa, lakini wataoleka tena waachike. Ni spirits. Ni kweli umeokoka, unandema rakapoposhanda, na si kwamba wewe ni mke mbaya. You have tried your best to be the best wife, lakini unaachika. Umejaribu kukanga vitu, umejaribu kuweka supu balance ya chumvi, lakini bado unaachika. Vitu vingine si kawaida, ni vita vya kiroho. Oho. Sikiza, marriage is both physical and spiritual. Kwa wale hawajui, ndoa ni ya kiroho na kimwili. Na usio offended, pengine nikitaja kitu chako hapa sema mbona sasa nataja, nataka kufungua macho. Pengine wewe usha okay, imesha kuadhiri sana and there's nothing you can do, but because of your generation, watoto wako watatoa kopi yako. Kile ulichopitia nao pia watapitia. Na ukijiangalia vizuri, wewe ambao unasumbuka kuachika, mwangalie mamako, utakuta pia aliachika, akaolewa, akaachika, akaolewa, akaachika. Mmekuwa raised na single mother, si vibaya, lakini hiyo pattern inakutafuta tena. Bwana Yesu asifiwe. So don't be offended nikikwambia hivi. Nataka nikuchokore nikwambie vitu vingine si business is not usual. Usidanganye uko sawa, haleluya, unaenda mbinguni. Ni umwambie Mungu hii hali naikataa. Hata kama ushaathirika wewe, lakini watoto wako hawatasumbuka kama wewe. Kama ulishindwa kuolewa, watoto wako wataolewa, watoto wako wataoa. Unakataa hiyo hali. Ni kweli nilipitia hichi kipindi, magonjwa haya, lakini watoto wangu nimekataa, hatutaonewa tena. I need deliverance in this. Maana ni kitu kinapokezewa, unapokezewa, unapokezewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao Wakioleka tana harusi ngo hawazangi. Lakini ukiangalia wale hawajaoleka, mandugu zako hawajaoleka na harusi hiyo tu ya kichochoroni kuepeshana, wana watoto. Mimi sijui maneno mnajuanga ama mjuangi. Sasa unaweza ona ni kawaida tu. Mpaka unaweza chekwa wewe muokovu na una mtoto. Angalia wengine wamechanuka wana watoto. Wewe ulijifanya hapa harusi harusi, oh, I do, I do, I do wapi? Kuna maroho ambayo katika jamii ameapa hakuna mtu ataolewa kwa harusi kwa hii nyumba. Kwa hivyo afadhali muepeshane ama muanguke. It's a spirit. Ni roho. Wewe unaona tu ni kawaida. Unafungaje harusi kwa hii jamii? Wewe ndio unajifanya kichwa kichwa wewe. Tutaona. Tutaona. Wacha hao walioingia, waliojisaidia, wacha tu hawa, wacha tu hao tutawapatia, watapata watoto. Yaani ulimwengu ni mwovu sana. Na pasipo ukombozi ambao Yesu anasema nimekuja kuwafungua, tutakaa tukiwa tumefungwa na tukiongea raba kuraraba karuka rarara, ukanyagwe kichwani, ukanyagwe tumbo, ukiraka raka raka. Lazima ufike mahali pa kusema hapana, hii hali ninapoiangalia hapana, hapa kuna mchezo, hapa kuna mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamii ukiangalia watu hawazeekangi, watu wanakufaga mapema. Yaani mtu akiwa alikaa sana ni 50. Yaani wamekaa sana. Premature death kwa jamii. Hakuna mahali unaenda. Watu hawazeekangi kwa hiyo jamii. Ni vitu vifungo viko. Kuna watu ambao ndio uelewe ya kwamba ulimwengu wa giza unafanya kazi hata kama umeokoka. Kuna watu hapa ukiwapatia leo 500,000 ama 100,000, acha tuseme 100,000 au acha tuseme 30,000, umpatie tu ndio aweze kujiendeleza kimaisha ama kutumia kama kamtaji, utashangaa. Kuna watu wakishapata pesa, hata pesa ya loan wakishapata ndio mwanzo wa matatizo. Sema matatizo. Hebu kama unanielewa, hebu nyosha mkono, fanya hivi. Yaani unaona, ulipokuwa una pesa ulikuwa una heri, lakini ulipopewa mkopo wa Women Finance, ulipopewa mkopo wa kitata, ndipo shida zilianzia hapo. Utakuta hata kama ni ndoa mnaanza ugomvi. Utakuta kama ni hela umepata, hapo ndipo magonjwa yanaanza. Mtoto mara kuharisha unampeleka wiki moja, next week unasikia kukohoa, next week kesho kutwa unasikia sijui joto, mara sijui ni kama ni corona. Yaani unakuta zile pesa ulizonazo badala ya kufanya maendeleo unakuta unazitumia kwa magonjwa, kwa magonjwa. Oh, kidogo msiba, oh, kuna mtu amekufa anahitaji kuregeshwa kupelekwa Sudani. Yaani mbali, yani mfano nakupatia Sudani, yani ujue hutambua wote tunasafirisha mtu tunampeleka Kimorigo. Anapelekwa wapi? Kisumu. Anapelekwa wapi? Kakamega. Anapelekwa wapi? Garissa. Yaani mgaramike, mchangie, maana mtu mzima hivyo mnamchangia unafikiri ni pesa kidogo. Unakuta ile pesa ise ilikuwa ufungue kabiashara akafunguliwi. Yaani pesa inaenda hivi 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 hivi. Mikosi inakuwa mingi mpaka unasema afadhali hata nisiwe na pesa. Mimi nikiwa na pesa ndio kama stress. Wakati kuna pesa hata ndio watu ni kama wanaambiwaga, ndio wanakuja na shida zao, na wewe una huruma huruma, oh jamani nisaidie tu, nisaidie tu, nikopeshe tu 5,000 tu. Ikifika next week Monday, next, haki ya Mungu, haki ya Mungu anasema hivi, walai tena nitakuregeshea elfu ngapi? 5 nitakuregeshea. Niregeshee, maana unajua nikamtaji kangu hasa. Usijali, si unaniamini mama Nonio? Mama Noni hiyo. Unampa. Toka umpe, ulimpa 2016 mpaka leo 5,000. Bado next week haijafika. Kuna kitu bwana wewe una ya. Ukikopesha hazirudi.
Maana wewe umeandikiwa kwa jamii, hakuna mtu atashika pesa hapa, hakuna mtu wa kufanikiwa. Kuna watu katika jamii wakianza kunyanyuka kunyanyuka tu, unakuta magonjwa yanaanza, mara sijui unasikia kansa, oh damu imepungua, oh mara sijui nini, kwa sababu ulianza kunyanyuka. Ama tu ukipandishwa cheo kwa kazi, kuisha wewe. Yaani mpaka kuna watu wanaogopa, naogopa kupromotiwa. Nikipromotiwa naweza kufa. Maana umewekewa limitation, mstari, hakuna mtu anatoka hapa. Unaenda wapi wewe? Ati umepata kazi UN, unaenda Germany. Unaweza hata usisafiri hiyo Germany. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia story ya mtu mwingine ambaye alipata kazi kubwa nchi ya nje, lakini tu kwa sababu ya ulimwengu wa giza haukutaka jamii yake, mapepo na maroho hayakuwa yanataka asonge. Alipofika kule airport, ile nchi iliyokuwa inafika, somehow sijui makaratasi yake ilikuwaje kuwaje, ukapatikana kuna kasoro. Akaambiwa kulingana na hizi document umeangalia, wewe uhitaji kihalali, hufai kuja kwa nchi nini nini nini. Wakamwambia rudi nchi yenu. Akarudishwa na kazi akapoteza. Ai, unacheza wewe? Haya. Yesu anasema nimekuja kuwahubiria uhuru waliofungwa, nimekuja kuwatangazia kufunguliwa kwao. So you need deliverance. Sema nahitaji ukombozi. Sema nahitaji ukombozi. Na hii Mungu awasaidie hata wale vijana ambao hawajawahi olewa ama kuoa. Mimi nashauri hivi, kabla ya kuolewa ama kuoa, afadhali upambane, Mungu akusaidie ukombolewe kabisa. Be delivered before you married. You marry or you are married. Ukombolewe, ufunguliwe na vifungo kabla hujaolewa. Maana unapoingia kwa ndoa ukiwa na magunia yako, mume wako naye anaingia na magunia yake. So magunia plus magunia inakuwa magunia mengi. Matatizo mengi yakikutana pale, kunakuwa na conflict, hakuna amani, ni mizigo mliobeba. So nyinyi vijana nawaambia hivi, umtafute Bwana ufunguliwe na vifungo. Ukiingia uingie fresh, mke umpate akiwa fresh, mwanze msingi mpya, msingie na mabaggages. You need deliverance. Sikiza, ndoa zingine si kwamba hawezi kukaa, lakini yale maroho na vifungo na laana na madhabahu ya kijamii inafanya watu hawawezi kukaa kwenye ndoa. Hata mmepelekana mpaka Zanzibar, mmefanya bidii zote, Bwana asifiwe sana. Umefanya surprises, surprise, lakini hazifanyi kazi. Saa ingine hata si surprise, kuna maroho na maspirit. Wewe fanya surprises, lakini utakuwa surprise ukiachika. Na wewe unasema I'm saved. Pastor, mimi nimekombolewa. Hakuna hiyo kitu, acheni ujinga. Mapepo hakuna. Hakuna uchawi, hakuna. Yesu ametukomboa na uchawi. Amekukomboa mbona lakini unarogwa? Mgeukie mwenzako mwambie, si umeokoka wewe? Na mbona unarogwa? Kwani si mimi na deal na watu wengi hapa naona na ni wamerogwa. Na kabisa unawafanyia deliverance. Na raka kukakaka kaka kaka te te te. Lakini amelogeka, amewekwa kwa chupa ama kibuyu. Ehe. Don't be cheated. You need deliverance. Mgeukie mwenzako mwambie usidanganyike. Unahitaji ukombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajipanga vizuri, unavaa tai na koti namna hii. Unaenda interview ya kuajiriwa kazi. Zimeajiriwa, yani kumetangazwa posti ngapi? 10. Na wanaoenda pale ni watu 11. Lakini wanataka posti yangu watu wangapi? 10. Na mlipokuwa pale mkiongeaongea, mkitest test pale before muingie, ukiangalia vyeti vyako na makaratasi yako inakaa wewe ndio uko juu. Yaani wewe una makaratasi zaidi. Utaenda interview ushangae. Unangojea, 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 ukipigia simu naambiwa hukupata kazi. Ukiuliza wenzako 10 watu walipata kazi, wewe ndio ukabaki. Haya, kivipi tena? Uovu unafanya kazi bwana. Si kwamba wewe ni mvivu huwezi fanya kazi, lakini huna kazi. Uko na cheti kabisa lakini huna. Bwana asifiwe. Unachezewa, mko kwa biashara, mnauza nyote tomato, tomato, tomato. Lakini watu wananunua tomato hapo wanakuruka wewe, wananunua tomato yako ni kama mawe.
Unashindwa, aya, kwani nini kitu gani? Na ukiangalia hata zako zinakaa nzuri zaidi. Tena umezipanga kidesign, zinakaa kama hivi, zinakaa Z, zingine zinakaa kama H, lakini kila mtu anazipita. Si kwamba mama hujui kupanga, ni ulimwengu wa roho uko muovu. Ha? Sijui kama mnaelewa nasema nini wapendwa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu anasema nimekuja kuwafungua. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuwafungua waliofungwa minyororo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, Yesu alikuja kuleta ukombozi. And one of the biggest mission of Jesus was deliverance. Kwa hivyo msianze kupuuzia na kuchekelea watu ambao wako in deliverance ministry. It's a ministry by itself. Na pasipo hiyo mtajikuta mnajikokota, vitu haviendi. Kuomba unaomba, kufunga unafunga, lakini bado umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? So topic nimesema ni understanding deliverance. Elewa ukombozi. Sasa tusome Mathayo mlango wa 6 mstari wa 13. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 13. Nisomee Maina. Tunaelewana lakini mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Yaani hata ukijaribu vipi, we kila siku ni nyumba za kupangisha, huwezi kujenga nyumba.
Amen.
Tena ajabu ni ile kwamba unatamani hata umetafuta ploti, lakini ajabu ni kwamba ile ploti umepata, unanunua, unashtukia kwamba mmeuziwa watu 10. Yaani unaona unashindwa. Sasa nimepambana, nimepata plot, ukafurahia. Baadaye unashtukia iliuzwa watu wakuu na pesa zako umerushwa, umeenda kotini, mpaka leo hujapewa pesa zako. Yaani hizo roho zinahakikisha hapa hakuna mtu atajenga nyumba. Ama unauziwa hewa. Okay. Na kuchokoza.
Amen. Ni Mathayo 6:13 inasema, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Lakini utuokoe na yule mwovu. Kiingereza inasema deliver us from the evil one. Deliver us from the evil one. Huyu Yesu anaongea na wanafunzi wake, watu ambao wanamjua Yesu, watu ambao wanajua nguvu zake. Anawaambia ya kwamba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, bla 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 bla. Alafu anafika mahali anasema tumwambie hivi ya kwamba utuokoe kutokana na yule mwovu. Deliver us. Biblia inaposema deliver us, it is speaking about deliverance. Inaongea kuhusu ukombozi. Na Yesu anawaambia ya kwamba deliverance should be part of your prayer. Ya kwamba katika sehemu mojawapo ya maombi ukombozi ni kiungo muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kando na kumwambia Mungu kuhusu mahitaji yako, uelewe ya kwamba kuna umuhimu wa kuomba ukombolewe. Anasema ya kwamba tuombe ya kwamba tukomboe kutokana na yule mwovu. Sasa ukisema hakuna deliverance, kivipi na Yesu amesema tuombe deliverance? Mgeukie mwenzako mwambie Yesu anatuambia tuombe deliverance. Kwa hivyo kumbe unahitajika kukombolewa na kuokolewa kutokana na mwovu. Mwovu yupo. Sasa unaposoma andiko hili, nataka unotice kitu cha kwanza kuhusu hili andiko ni kwamba anaposema tukomboe ama tuokoe kutokana na yule mwovu, it is that he's saying that evil is a reality. Uovu ni kitu cha kweli. Na kama unasema hakuna uovu, uongo, ni uchumi tu mbaya, hakuna, hata uchawi hakuna. Mungu akusaidie. Sasa anasema tukomboe na yule mwovu, kumaanisha Yesu mwenyewe ana recognize, ana acknowledge that there's an evil one.
Jesus recognizes there's an evil plan against your family, against your marriage, against your business, against your spiritual. Anajua kuna mpango wa uovu, ndiposa anasema nikomboe, niokoe kutokana na muovu. So ukiambiwa uhitaji ukombozi, Mungu akusamehe. Yesu mwenyewe anasema ombeni mkombolewe na uovu. Jumapili tulifundishwa hapa, tukaambiwa yule jamaa shetani aliposhindwa kule mbinguni alitupwa wapi? California. Alitupwa wapi? Lesesia. Alitupwa wapi? Burandogo. Na wakasema mbinguni wakipochangalia wakasema, ole wenyu mlioko duniani, maana amekuja na ana hasira. Biblia inasema ole wenu. The devil has declared war, mama. Shetani ametangaza vita, hataki ulale, hataki uwe na amani, hataki uwe na furaha, hataki ufanikiwe, hataki chochote kizuri, hataki watoto wako wasome, hataki watoto wako wawe na tabia nzuri, hataki watoto wako waoleke, hataki ndoa yako. Yani the devil is against everything in your life. Shetani si mjomba wako. Sasa hapa, Bwana asifiwe sana wapendwa. Wapendwa, mnajua shetani ni mbaya sana. Usituambie, tunajua ni mbaya. Huo si ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nisikie siku ile shetani alinifanya, shetani akanifanya, shetani. Nikamuuliza, na wewe shetani ulifanya nini alipokufanya? Wewe kila siku alikufanya, shetani akafanya, shetani akafanya. What did you do? Hai, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema tumwambie Mungu tukomboe na yule muovu, kumaanisha evil is a reality. Haijalishi unaomba hata kama unaamka saa 9, haijalishi unaongea na ndimi zile complex, haijalishi unajua neno kiasi gani, haijalishi unahubiri vipi, there is evil in this world. Kuna uovu dunia hii. Haijalishi wewe ni mpole, wewe ni mzuri, wewe una maneno na watu, lakini maovu yatakufata na uzuri wako. Oh. Hatunafikiri utasamehewa, utaonewa huruma. Ati mimi hata sina maneno na watu. Mimi ni mpole, hata sitaki shughuli za watu. Hata usipojishughulisha na watu, pepo atashughulika na wewe. Nakupa habari ndio hiyo. Bwana asifiwe. Hata ukiwa mpole kiasi gani, hata ukisaidia, ukipangisha watu, wewe unalipia rent California nzima, bado pepo atakufuata. Kwa hivyo usijidanganye ati oh, ukiwa mzuri hautasumbuka, utakuwa na uzuri ukikanyagiwa na uzuri wako. Ndiposa Yesu anasema kwamba toka wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wale ambao wana nguvu ndio watauteka. This kingdom, it is not for weak people, it is for strong men and women of God. Ufalme huu sio watu wa legelege, lele mama, oh, hakuna. Biblia inasema katika Waefeso mlango wa 6 ya kwamba tunashindana, vita vyetu si vya damu na nyama, but kinyume na maroho na ufalme wa giza. Ole wako wewe upendi kupigana, Mungu akusaidie. Ole wako wewe unapenda kula mandazi ku Jumatatu mpaka Jumapili, Mungu akusaidie sana. Maana vingine mazee utakula mandazi na ubakie ukiwa umefigwa cheni. Unaniangalia. Unaniangalia. Na kueleza Bwana. Anasema utukomboe kutokana na muovu. So evil is a reality. Oh, hakuna shida. Hakuna kitu atatufanya. Bwana asifiwe. Akakwambia we utanijua. Mbona hiyo wiki uliarisha wiki nzima kwenda nyumbani? Akakwambia we utanijua. Utani? Naona hivi hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ulimwengu mazee ni lazima ukae ngangari. Lazima ufight upokee urithi wako. Or else utapepe pepe tu, pepe tu. Unaonaga kupepeta ile ball. Ta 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 ta. To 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 to. To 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 to. Ndo ndo ndo.
Naona wengine wanakuja mpaka wanapiga hivi, inarudi hivi. Utafanywa kama boli. Utafanywa kama boli. Lazima vitu vingine useme hapana, hii si kawaida, hapana. Nachezewa hapa. Sitaki. Mimi si boli. Hai, utakuwaje mpira wewe? How can you become a football? Yaani shetani akitaka kufanya experiment ni wewe anakuona. Akitaka kufanya experiment Kiswahili ni majaribio, anakuja nyumbani kwako. Akitaka kujua mshale fulani unafanyaje kazi, anaurusha. Cha! Ana experiment, okay. Huu mshale unafanyanga hivi na hivi na hivi na hivi. Nakataa. Nakataa kuwa specimen ya experiment. Nakataa jamii yangu kufanywa experiment. Nakataa biashara yangu kufanywa experiment. Nakataa ndoa yangu kufanywa experiment. Nakataa watoto wangu kufanywa experiment. No. And that is deliverance. Kuna shida, unajua mambo tu ndio hivyo. Unajua vijana wa sasa ndio hivyo tena. Unajua na teknolojia. Sawa, kubaliana na teknolojia. Hujui ni uovu, wewe unaona tu ni kawaida. Ni teknolojia. Ni digital. Ni digital. Ni nini? Ni digitali. Haya, sawa. Mimi nakwambia ni ma spirit, mapepo yanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu ulikuwa utarajii, my boy, my boy. Baby, baby, baby. Au katoto kako. Sweetie, sweetie kalikuwa ka sweetie. Siku hizi kamekuwa pipili pili pili hamanga. Si sweetie tena. Ulikuwa unamuona lollipop wako. Siku hizi ni lollipop. Wewe unasema tu ni udiji tu. Hakuna. Kuna uovu unaofanyika unaogeuza watoto, unaogeuza watu. Tabia zingine unaona leo watu wako nazo ni maroho yanayofanya wakae vile wanakaa. Si kawaida. Si kawaida. Wewe unasikia mtoto hata amekasirika na wazazi wake, anaua wazazi wake na ndugu, anafagia familia nzima kwa kamuvi aliona, kamuvi akaona. Akasema acha na mimi nifanye hivi. Akamada familia mzima. Hizo nguvu alitoka wapi? Yaani hata hakuna kuescape. Yaani mtu tano. Mimi hata sijui, yani kuna nguvu za giza kiasi cha kwamba hakuna mtu anakwepa, wote wakamadwa. Sema kumadwa. Uone uovu ulivyo mbaya. Evil world. Shetani amepiga na ameamua kupambana na mwanadamu. Hataki chema kifanyike maishani mwako. Hataki chema kifanyike kwa mume wako. Hataki chema kifanyike kwa mke wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unashindwa, umeoa, uko na mke mzuri, lakini unakuwa na shida. Ukiona skati zingine huko nje zinakutatiza tu. Unasikia tu, wewe sikiza, unahitaji ukombozi. Nakwambia. Uko na mke lakini bado unatatizika. Unahitaji ukombozi. Na mimi nawaambia vijana ambao hawajaolewa kuoa, usioe ama uolewe ili utatue tatizo la tamaa, lust. No. Ndoa si suluhisho la tamaa ya mwili. Sijui kama mmenisikiza. Narejelea, underline. Ndoa si suluhisho ya tamaa ya mwili. Ndoa si suluhisho la usherati. Unaweza kuwa umeolewa, umeoa na ukawa unasherata. Sijui kama kuna Kiswahili kama hicho. Mnaelewa? Sasa ni kusherata, mimi sijui. Umeolewa kabisa na umeoa, lakini bado unaenda nje kwa wanawake wengine ambao kwa wanaume na umeolewa. Ni tamaa. Kwa hivyo huwezi kutatua na kuolewa. Mi pastor vile nasumbuliwa na mwili, mimi nimeona tu afadhali niolewe. Nitakwambia usiolewe, maana you are a dangerous person. Maana ukiolewa kwanza ndio unaenda unasharata, inakuwa plus plus multiplication. Yeah. You need deliverance. Hata unaona kuolewa ndio suluhisho. Usiolewe ili mwili hatutulie. Ndio kwanza nikwambie, ukiolewa ndio utawaka. Ndio utasikia mabubble bubble, utasikia anointing inaongezeka. We you need deliverance.
Sema Bwana tusaidie. Lakini nasaidia watu hapa. Nasaidia watu hapa. Hey. Yaani unaangalia mtu ana mke mzuri, mrembo, anavaa vizuri, mama anajitahidi kuweka ile style ya South Africa, ingine anaweka ile inaendelea Uganda, ana all design, viatu design zote, lakini unakuta jamaa bado anaenda huko nje. Nini mbaya? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maroho yamemfunga, ameokoka, anarabakunda na kushanda, lakini anahitaji deliverance. Sema anahitaji deliverance. Hapa leo wengine hata watanisalimia. Maana wengine unajua pastor unatugonga. Sikiza, hiyo ni roho inakusumbua. Why are you not faithful to your wife? Kwa nini wewe si mwaminifu kwa mume wako wewe ama mke wako? Why? Na kama ni hiyo, si uko nayo huko nyumbani, unatafuta nini? Na uache kutudanganya, oh strawberry, natafuta lemon, oh sijui ya mapaipai. Shindwe. Ati flavor, unatafuta wapi? Ulisikia wapi? Tulia na mke wako na mume wako, acha kutafuta hizo pressure, hizo maflavor. Ati natafuta ya avocado. Wewe. Wapi ulisikia wapi? Sema ulisikia wapi? Sema ulisikia wapi? Kinachokusumbua ni mwili. Na lipepo linakusukuma huko ukitafuta hizo flavor. Na kama ni hizo flavor, mbona hujatosheka na hizo flavor? Umetoka ya orange, umeenda ya mango. Umetoka kwa mango umeenda ya nini? Ya nini? Ya avocado. Umetoka ya avocado ukaenda nini? Ya miraa. Okay, sorry. Okay. Hamjui hata kuna kinywaji siku hizi cha miraa? Cha flavor ya mi. Na kama una shida wewe, hata si eti kwamba mke wangu hajui kuvaa vizuri, hata saluni aende, ulimpa pesa akakataa kwenda saluni. Na uliza, ulimpa mke wangu shika 1000 akatengeneza nywele akakataa kwenda. Oh, yeye tu ni vitunguu vitunguu. Kwa hivyo si wewe ndio umeamua vitunguu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na strategy za kushinda mambo mengine, lakini unahitaji ukombozi, maana pia unaweza kutoa hiyo 1000 na bado uende uchungulie tu. You need deliverance. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo mengine si kawaida. Kuna maroho, kuna maspirit yanayotaka kutuweka chini na uokovu wetu. Shetani hana shida hata kuzuia usije kanisani. Utakuja kanisani. Mgeuke mwenzako mwambie kuja kanisani shida. Lakini shetani atahakikisha uje uko kanisani lakini muongo kuruka. Halo? Atahakikisha umekuja kanisani lakini uko na balaa, yani wewe wewe unajua hata sokoni huwezi kuambiwa, kwa mfano kutokezea sema haya jamani nataka wale wameokoka waje washuhudie hapa yale Yesu amewatendea. Utasema niko na emergency call, nimeitwa nyumbani. Maana huwezi simama kwa ujasiri pale sokoni ukaambia umeokoka. Wewe unajua. Amen. Hello. Hello, mimi nakusaidia. Mimi nakusaidia jamani. Unataka pesa, unataka mambo, lakini una shida, una shida wewe, una shida, una shida. Wewe unafikiri umeokoka kabisa na, ama hata hujaokoka ama umeokoka uko kanisani. Mimi najua kuna watu wako kanisani lakini akipata stress anapiga, anachukua ile chupa ya Serengeti. Akipata stress anaenda kwa mnazi na ni mwokovu. Mungu akusaidie, you need deliverance. Wewe naongea na wewe mpaka uende ukanywe kidogo, ati ukiona ni mastimu mpaka upate, lakini watu hawakuoni, lakini unakuwa kama gari moshi. You need deliverance. Wewe ukumbwa uwe gari moshi. Kwa nini wewe upitishe moshi tu? Utashikwa, utakohoa ama ushikwe na kansa ya kifua. Kwanza sema Mungu amekuacha, kumbe ndio sigara ndio zilikuwa na wewe hukuachwa. Bwana asifiwe. You need deliverance. Tunahitaji ukombozi, maana hata kanisani nimepata kesi za kanisa, mtu yuko kanisani na kikiumana, akiona kimemlemea anaenda kwa Kalmanzira.
Jirani yako ndio anakuroga. Na wewe ni mwokovu. Unahitaji ukombozi, maana jamii yenu ilikuwa ni ya wachawi. Sasa unapopata shida hata maombi huna, lakini ni afadhali uende kule ukapeleke kuku blue na red na lady na black, umpeleke kwa mchawi ndio ugangwe. Yaani unakaa kichawi chawi. Ndiposa Galatia akauliza, enyi wa Galatia, ni nani amewaloga? Hai. Hata kikiumana unaenda kwa mganga. Afadhali nife pasipo kwenda kwa mganga. Bwana asifiwe. Ukipeleka kuku anachanjwa ukucha, kadamu kanatoka. Naambiwa haya, nenda na usiangalie nyuma. Jamaa huko anaswaga kuku. We nikuulize, ni lini ulikula kuku nyumbani kwako mara mwisho? Kwa uchumi, uchumi, uchumi. Mbona ukiulizwa na mganga utoe kuku unatoa? Si unaona ni uongo? Sikiza, tunahitaji deliverance. Kuna jamii tuko hapa, mizimu na mababu zetu walikuwa ni watu wa kuruka na uteo. Na tumeokoka, lakini katika ulimwengu wa roho saa nyingine tunarukaga na uteo. Kuna watu hata wakilala hawako hapo. Asubuhi wanaamka wamechoka, wametoka kulimia watu mashamba, wametoka kufanya kazi. Unaamka umechoka na lazima uripoti kazini. Uripoti kazini. Sasa shida ni kwamba kama ni church huji. Sababu kanisani, pastor atasema nini? Mimi ni mtu mzima. Lakini kazini, ofisini, unajikokota hivyo hivyo uende. Acha niende tu. Sitaki kufutwa, kapay slip. Uko lakini unafanya vitu vya kichawi chawi, tabia za kichawi chawi. Hujagundua kuna wengine tuko, alafu unakuta mdomo ni hatari. Ukiambia mtu wewe utakipata na umwokovu. Kesho yako unasikia aligongwa na gari. Kuna watu nimejua anasema mimi pastor nikisha kasirika, nikisha ile hasira yangu, sema ile hasira yangu, lakini si ya kwako. Ile pastor nikikasirikanga, nikisema kinafanyika. Wewe ni mchawi. Halo? Ati ukikasirikanga ukisema kinafanyika. Unahitaji Mungu akukomboe. Halo? Mbona leo mnanyamaza hivyo? Kwani nimekamata watu? Mimi naongea kuhusu, anasema understanding deliverance. Uelewe uko. Sasa sitakuzungumzia yale mambo ya ndani kama sijakupatia basis ya ukombozi. Maana kichwa chako lazima tukiriwind. Maana uliambiwa ukombozi, ushakombolewa wewe. Wewe ngoja kwenda mbinguni. Huwezi enda na hii hali. Na mimi sitaki. Tusaidiane, tubadilike. Ndio zile baraka Mungu analeta tuzione. Usije ukasema oh, Mungu nimefanya, hakuna kitu anafanya. Uko na shida. Sema niko na shida. Hai. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka lakini we ni conman. Yaani kuruka, yani unaweza kukoni mtu mazee. Yaani unaweza kuseti mtu mazee. Sister, sinaomba tu nisaidie kale kanguo kako kale ka yellow. Naenda ka function fulani, alafu nitakuregeshea immediately nikirudi. I say unapeana nguo, lakini mpaka leo imekuwa ni shida hiyo nguo kurudi. Bwana asifiwe sana. Alafu shida ni kwamba unamuona kanisani. Hallelujah. Na una na nguo rinda lako hajakuregeshea. You need deliverance. So uliomba regesha. Acha kujibariki nalo. Alafu unalia machozi. Yule mtu anaangalia hivi hata anakosa breakthrough. Unaona anaondoka kabla ibada kuisha. Unashindwa. Kumbe ameitoa emergency. Kumbe anakwazika. Akigeuka hivi anamuona, hai, hai, na anakumbuka rinda lake la yellow. Oh, anasema ajipe shughuli nyumbani. You need deliverance. Geukia mtu mwambie unahitaji ukombozi. Mpatie Yesu makofi basi. Tunaendelea vizuri. Naweka msingi, naweka mambo sawa kabla tujaanza kukanyaga vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na vikianza kulipuka hapo utashangaa. Na huwezi jua kwamba kuna kapepo kanakutesa. Utashangaa, tena huyu we. We jiandae tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kama hicho. Pepo hakuna. Hakuna. Ni kujifanya, ni kujifanya. Ai, pepo anaweza lipuka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha maandiko, wewe hujui maandiko. Bwana Yesu asifiwe. So kuna uovu mwingi unaendelea wapendwa, ambao tunahitaji Mungu atukomboe. Na tunaweza kuona ni kawaida tu, hii ni kawaida tu, hai ni kawaida tu. Hapana, si kawaida. Sema si kawaida. Sema si kawaida. Sema si kawaida. So number one nimesema ana recognize ya kwamba uovu uko. Kwa hivyo usijifanye hakuna, hakuna, ni vitisho tu mnatupatia hapa. Acha pastor unatudanganya hapa. Yesu alituweka free, free, free kabisa. Free indeed. Ati? Okay. Sasa anasema hivi, tuombe kwamba tukombolewe kutokana na yule mwovu. Kwa hivyo Yesu ana admit ya kwamba there is evil and you need to be delivered from him and from it. So we ni nani ambao unasema uhitaji ukombozi? Kama anakwambia omba ukombozi. Halo. Kwa hivyo tumesema cha kwanza ni kwamba anatambua ya kwamba kuna uovu. Kuna uovu. Kuna uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uovu, yani ajabu. Mtu unafika wakati sasa ndio umekuja sasa ile pepa yako ya mwisho, wakati wa exam ndio unakuta mtu anagonjeka. Huku kwingine ako na afya. Ikifika wiki ya mtihani, hiyo ndio wiki ya magonjwa. Yaani mpaka unasema mimi pastor nikifikaga wakati wa mtihani ndio nagonjokaga. Ai, ni ugonjwa gani huu ambao unajua timetable ya mtihani? Na wewe unasema ni hali anga. Unajua kumepita kabaridi sana, kabaridi. Si baridi. Ni maspiriti yanampinga ule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Anaumwa mpaka hamalizi pepa. Alafu ajabu pepa ikisha anapona. Ha? Wapendwa, huu ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao uko advance na unajua kucalculate evil, na ni vitu vinafuatilizia jamii zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani roho paka inakuwa kuna maroho yanakufuatilizia ya uonevu. Kitu kikiibiwa mahali kwa kampuni ama kazini, ni wewe Charles unashukiwa. Sasa jamani mimi sijaiba bana. Mimi ambia ni wewe yaani watu wanakushuku. Yaani roho zinaku huyu imagine unaonewa, unafunguliwa na you are innocent. Kitu kikitokea wewe ndio unaonewaga. Kitu kikitokea wanakushuku ni fulani. Na imagine you are not you. Roho ya kukuonea, ya kukufuatilizia kitu ambacho hukujafanya. Bwana Yesu asifiwe. Unachukiwa bila sababu. Kuna watu ni jambo bana anasema yani mimi pastor sijui hata nikifanya mazuri vipi watu tu wananichukia. Umenulia mtu paka chips na kuku anakuchukia. Kesho unasikia anakusema vibaya, anakupangia kikao na juzi ulimkopesha 5,000. Yaani wanakuchukia tu, yaani unachukiwa tu. Ni spirits za huko nyumbani zimesema huyu ni wa kuchukiwa. Na umewekwa alama. Ukimwona huyu mchukie. Cha pili kuhusu andiko hili anaposema na utukomboe kutokana na yule mwovu. Cha pili ni hichi, ni kwamba you need deliverance. Anasema tuombe kwamba tuokolewe na yule mwovu, kutokana na yule mwovu. Kumaanisha unahitaji kukombolewa, unahitaji kuokolewa. Kwa hivyo usidanganywe na mtu kwamba uko sawa, huhitaji ukombozi. Ni uongo. Yesu anasema muombe mkombolewe, muokolewe. Asingekwambia uombe uokolewe kama uhitaji kuokolewa. Asingeomba ukombolewe kama uhitaji kukombolewa. So cha pili lazima ujue kwamba you need deliverance. Deliverance is a necessity for a Christian. Na si wa Kristo peke yake, ni kwa kila mtu. Maana asili zetu ziko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tuko kanisani, lakini tunapolala tuko huko kijijini, tunacheza zile ngoma za traditional dances. Tunajikuta tunacheza, zinaitwaje zile?
Na yale madude ya zamani unashindwa, na wewe umeokoka unarabashanda. Kule kijijini ulikuwa unacheza ngoma gani? Ni ngoma gani hizo unachezeshwaga? You need deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mbona mmekaa hivyo? Mnaelewa? Mnaelewa? Najua hii hamkutarajia, lakini mtasaidika. Na bado kuna mambo mingi sana. Wewe unasema mimi siko huko, siko huko, utashikwa mahali. Katika hayo mafundisho nitafundisha, utapatikana. Utajikuta mahali. Na, okay, nahitaji hapa Bwana nisaidie. Cha tatu kuhusu hili andiko linamaanisha kwamba you can be delivered. Tumesema cha kwanza ni kwamba uovu na yule muovu yupo. Cha pili tukasema unahitaji kukombolewa. Cha tatu, andiko hili linaposema kwamba tukomboe kutokana na yule muovu ni kwamba it is possible for you to be delivered. Yesu hawezi kuambia uombe ukombolewe au uokolewe kama huwezi kuokolewa. It means God can deliver you. Hiyo ndio neno la matumaini nawapatia. Mungu ana uwezo wa kukukomboa. Mungu ana uwezo wa kukuokoa. Mungu ana uwezo. Hawezi kuja akasema nimetumwa kufungua watu kama hayuko tayari. Tena anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, nimepakwa mafuta kuwatangazia uhuru waliofungwa. Alipakwa, he was prepared for deliverance. Mungu amejiandaa, ana mafuta ya kutosha kukomboa watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa deliverance ni kitu gani? Ukombozi kwa njia rahisi naweza kusema hivi. Tunaweza kudefine ukombozi kwa maneno mengi. But one of it we can say is freeing people from the influence of the evil spirits. Ni kuwafungua watu kutokana na roho chafu, kutokana na mguso ama ushawishi wa maroho chafu. Kuna roho chafu ambazo zinafuatilizia watu ama kuwakandamiza. So tunapoongea kuhusu ukombozi ni kwamba ni kuwafungua watu kutokana na hizi roho ambazo zinazowatesa. That is deliverance. Neno to deliver, neno kukomboa, ukiliangalia hata kwa dictionary, both in English na Greek, sawa? Katika lugha ya Kiyunani na ile lugha ya kawaida ya tafsiri, deliver means to rescue. It is to rescue. Unajua kurescue? Kurescue Kiswahili tunasema ni kama hivyo kuokoa mtu. Kilikuwa ni kama kurescue somebody from danger. Kwa mfano, kuna gari linakuja na yule mtu hajaliona na liko tayari kumgonga. Unapokuja kumnyakua mara moja na kumuondoa, lile gari linapita, kile utakachosema ni kwamba umemrescue. So deliverance inakuokoa kutokana na hatari ambalo zimekusonga, kutokana na hatari ambazo zinazokufuata. Deliverance inakukomboa, inakurescue, inakuokoa na hizo. Maana kuna vitu vingi ambavyo shetani amepanga kwa ajili ya maisha yako, lakini ukombozi unakukwepesha, unakurescue. Neno deliverance lamaanisha pia ya kwamba to liberate from danger, ni kumpatia mtu huru. Mtu alikuwa amefungwa mahali, ameshikiliwa kwa gereza, unapokuja kumfungulia atoke, unasema ni deliverance imefanyika. Kwa hivyo kuna mambo, kuna hali ambazo tumefungiwa, kuna mahali tumejipata tunabanwa. Wakati Mungu anapoturuhusu tufunguliwe, tumekombolewa. Unakuwa huru katika hilo eneo ambalo umefungiwa kwa muda mrefu. Sikiza. Pia ukombozi inamaanisha hivi, being set free from spiritual bondages and barriers. Ni kuwekwa huru kutokana na vifungo na vizuizi vya kiroho. Kuna vifungo na pia kuna vizuizi vya kiroho ambavyo roadblocks vya kiroho ambavyo watu wanawekewaga. Sasa unapompatia mtu huru, unapomuondoa kutokana na hizo roadblocks ambazo zimewekwa mbele yake, tunasema ni deliverance. Na hivi vitu ambavyo tunasema kama vifungo na ukuta ama vizuizi vinatuzuia tusitembee kwa kusudi lile Mungu amekusudia. Sikiza, Mungu anaweza kukupangia wewe uwe mtu wa kufanikiwa sana. Mungu pengine amekupangia kuwa mtu tajiri sana, Lakini vizuizi hivi vitakuzuia usitajirike wala kufikia lile kusudi la Mungu. Nataka niwaambie, Mungu ametupangia mambo mazuri. Usiangalie hali yako ulio nayo. Kulingana na ulimwengu wa roho, Mungu ametupangia mambo makubwa sana. Lakini kwa sababu ya hivi vifungo tunajikuta ya kwamba hatuwezi kuyaona yale Mungu ametupangia ama aliyotamani yaonekane katika maisha yetu. So we cannot walk in the light, in the fullness of the purposes of God in our lives. Hatuwezi kutembea katika mipango kamilifu ambayo Mungu ametamani sisi tutembee. So they come to make us, to hinder us. Vinakuja kutuzuia tusitembee katika kile Mungu alichosema. Sasa kusudi la ukombozi ni nini? The purpose of deliverance. The purpose of deliverance. Kusudi la ukombozi ni nini? It is to receive freedom from any hindrance in your life that will keep you from walking in the fullness of God's plan in your life. Ni ile hali ya wewe kuwapatiwa uhuru kutokana na vizuizi vyovyote ambavyo vingekuzuia wewe kutembea katika lile kusudi kamilifu la Mungu. Kila mmoja wetu hapa yuko na kusudi kamilifu la Mungu. Mungu kuna kusudi alilokuwekea kwa maisha yako kabla ya misingi ya ulimwengu. Kabla wewe kuzaliwa, God had a plan, God had an agenda, God had an idea, God had a plan, God had a purpose for your life. God had you in mind. Kuna mpango Mungu alikuwekea. So ule mpango kamilifu wa Mungu, kinachofanyika, ukombozi unakuweka huru kwa wewe kutembea katika ule mpango wa Mungu. Umenielewa? Umenielewa? Kwa hivyo nataka nikwambie, hata wakati hujaolewa haimaanishi ni kusudi la Mungu wewe usiolewe. Kusudi la Mungu ni kwamba ulikuwa uolewe. Lakini maroho na madhabahu na mapepo ya nyumbani na mizimu ikakuzuia kuzuia lile kusudi la Mungu katika maisha yako. And that's why you need deliverance. Yaani Mungu amekuumba ukiwa mzuri hivyo na urembo wote huu. Basi tu wewe tu uwe tu ni showroom, showroom tu, showroom. Hapana. Hapana. Pengine hujajua, lakini ulimwengu wa giza unakuchezea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hakuna mtu anayezaliwa katika ulimwengu huu alikuja ati aishi aolewe na asizae. Mungu huwa ameweka mayai na mbegu kwake. Mnanielewa? Mnanielewa? Halo, mnajua? So ukombozi unakuja kutupatia uhuru ili tutembee katika the fullness of God. So deliverance, cha kwanza andika hii, deliverance solves three things. Na si vitatu peke yake, inaweza kuwa ina solve vitu vingine, lakini mojawapo ya vitu ukombozi unatatua, number one, torment. Torment ni kule kuteswa. Kuna mambo ambayo shetani anatupitishia inakuwa ni mateso. Umesikia? Yaani ni vitu unavumilia, lakini mama unajua hii ni mateso tu. Wangapi wananielewa? Ulimwengu wa giza una uwezo wa kukutesa. Unateseka, you are being tormented. Kingine cha pili ambacho kinafanyika, deliverance ina solve oppression. Kuna vitu ambavyo shetani anakufanyia kukukandamiza, kukugandamiza. Neno ni kugandamiza. Sasa kuna Wakristo wako kanisani lakini wanagandamizwa. Kuna watu hapa usiku hata wakilala wanagandamizwaga. Nimesema nini? Kuna watu usiku wakilala wanaganda. Mara nyingine nikaongea na mtu ambaye alikuwa anasema naogopa pasta usiku ukiingia, maana usiku ukifika ndio mwanzo wa mateso yangu, mpaka naogopa kulala, maana sina amani. Kuna mwingine nilimuombea, alikuwa kwa sababu ya kugandamizwa halali kwa kitanda chake. Few weeks, I think 3 weeks ago. Halali kwa kitanda Kwa sababu ya kugandamizwa, anasema nikilala pasta ninanyongwa, ninanyongwa mpaka nakosa pumzi. Sasa nikamuuliza, wewe sasa ukiwa unagandamizwa hivyo huwezi kulala kwa kitanda, unalala wapi? Nalala kwa kiti. Akiwa analala kwa kiti. Imagine. Imagine umetengeneza kitanda. Kitanda ni ngiri ngapi? Ha? Kama 5 hivi kwa mfano. Godoro. Godoro zuri. Unajua kuna aina ya magodoro. Kuna ile maiza godoro unalala inakaa kama mawe. Lakini kuna ingine unalala unajikuta kama unachujwa, uko ndani umeingia. Ukitoka hapo unaacha ziwa. Umeelewa eh? Maana kuna aina ya magodoro, but yote ni magodoro na haina ubaya, bora ni godoro. Tumeelewana? Kwa hivyo usiwaze pastor sijui amesema, nimesema yote ni magodoro. Godoro. Sasa magodoro na kitanda chako mpendwa, pengine umetumia ngiri 8 hulali, kwa sababu unajua ukilala atakuminya. Jesus, unashtukia umeamka sasa, asante Bwana Yesu. Sasa anaamua kulala kwa anasema na akilala kwa kitu, najua hakuna starehe kwa kulala kwa kiti. Unalala ukishtuka kufungua macho kicheke, eh? Unalala ukishtuka unaangalia kumekaaje. Kasema usiwe ni utumwa jamani. Uko kwa nyumba yako, uko na kitanda ulali, unalala kwa kiti. Kaomba Mungu amsaidie atoke kwa kiti alale kwa kitanda. Natoka siku hiyo analala kwa kitanda chake. Unanielewa? Deliverance. Deliverance. Lakini zingine huwezi jua. Tu tunakuona ukiwa hapa, shangwe haleluya, shangwe haleluya. Zunguruka, zunguruka. Ulizunguka lakini ulilala kwenye kiti. Na kuzunguruka zote hapo unazunguka. Unajua watu hawezi kuambia shida zao. Watu wanateseka hapa, hawezi kuambia kwamba mimi sikulala kwa kitanda, nilala kwa kiti. Ama nikuulize, kuna mtu unaweza kumwangalia hivyo ukasema huyu alilala kwa kiti, huyu alilala kwa kitanda. Unaweza jua? Huwezi jua, si ndio? So naongea kuhusu oppression. Unaweza kukandamizwa. Sema kukandamizwa. So huyu mwingine akaniambia, mimi usiku ukifika naogopa. Nakaa, kitu ninachofanya pastor, naona movies. Unakisha TV na umeme usikatike. Ndio angalie movie time ye. Anajaribu kulala pengine ifika saa 9 hivi. Ndio kidogo alafu nasikia anaangalia at least wewe shukuru Bwana. Lakini amepambana akiangalia movies. Series zote za movie anajua. Latest ikitoka yuko nayo. Na ni kwa sababu anaogopa kilala atakandamizwa. Yaani unaonewa, kuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea na watu lakini. Hello. Hello. Niko rohoni bado. Pastor, hilo somo si la kiroho. Haya basi. Unataka la kimwili? Haya. Ukikandamizwa ndio utajua namaanisha nini. So oppression. Number 3, bondages, vifungo. Watu wamefungwa na vitu, wamefungiwa hapo. Hii dunia iko. Hii dunia hii nimeona vitu vya ajabu sana. Unaweza fungwa vitu ambavyo hujui kama ni kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Nishaombea mtu deliverance, mtu amefungwa na bondage ya kula mchele mbichi. Na hii, na wengine hata wanakula hapa na wamenyamaza, wanaona ni kawaida. Yaani yeye afadhali ale atafune ule mchele, anasikia ni mtamu, akikompea huo na uliopikwa ule mwingine ndio. Na akipita kama sokoni, au mchele shilingi ngapi? Unataka kidogo? Okay. Huu ni aina gani huu? Okay. Huu ni shilingi ngapi? Hauna harufu lakini ni mzuri kweli.
Mpango, kimpango mpango, unakuta akitoka hapo amepiga karobo. You need deliverance. Mungu hakukuumba ule mchele na utafune mchele mbichi. It's an addiction. Lakini hakuna mtu atakwambia hii maneno, ni mchele tu, ni mchele tu. We, sema we. Nasaidia mtu lakini I've seen it. I'm telling you things I've seen. People have prayed for. Mchele. Akipita tu ausikie ile harufu yake. Kwani unafikiri kuna watu hata udongo wanakula na hata mimba hawana? Wacha wale wamama wa mimba, wacha tuachane nao. Na wewe unajua. Na vile nyumba za siku hizi nyingi za mawe mawe, ile iko karibu ya matope, nyumba ya watu inaporomoka, kumbe ni wewe unaendaga ukimega wakati hawakuoni. Mtu unatafuna nini? Udongo. Na wewe unaona ni kawaida. Hakuna shida. Na ukikula udongo hata chakula kile kingine huli sana. Vifungo, bondages. Si muda mrefu nimewahi ombea mtu kifungo. Ayayayaya. Anakunywa mafuta taa. Mafuta nini? Wangapi washakunywa mafuta taa hapa? Ya kupenda, sile bahati mbaya. How can you drink mafuta taa? It's a bondage. Ati akipewa chakula na mafuta taa ataendea mafuta taa. Na akinywa mafuta taa anasikia kushiba, hataki chakula. Yeah, amekunywa for more than 2 years mafuta taa. Na akisikia ile marufu, akisikia mafuta taa vile inanukia, anasikia ni kama sweet flavor. Asha experiment mpaka siku ingine akapika chakula akaongezea na mafuta taa akakoroga. Ha? Na akapea na watu wakala. Kila mtu anapika, "Bwana, chakula inakaa, iko sawa, iko sawa. Hii chakula tamu." Uovu. Uovu tu. Kitu tu alipewa. Pap! Baada ya kupewa ndio kabisa akachezwa. Karimote. Kacha kakaa kwa nyumba. Uovu, bondages na mambo mengine mengine hapa. Kuna mambo ya ajabu yanayofanyika ulimwenguni. Nimeshaona TV mtu anakulaga makaratasi. Anakula tu makaratasi, yeye kazi ni makaratasi ama tissue paper. Nishaona wengine wanakula nini? Magodoro. Anakula magodoro, anakula magodoro. Yaani anasikia tamu. Mwingine ni maice, ni maice, ni maice. Bum, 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 bum. Addiction, vifungo. Wacha tuondoke huko. Asema, sisi hatulizo pastor. Peremende. Pakiti nzima ya tofi. Tropical. So unajua unakula ngapi kwa siku? Acha tuondoke hapa sasa, pastor unaanza kutuingilia. Okay. Haya. Sikiza. You need deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inakaa ni kawaida. Kwani kuna ubaya gani kila mchele? Kuna ubaya? Mchele? Hakuna ubaya. But you cannot know kwamba there's a spirit behind it trying to drag you tufanye vitu ambavyo si vya kawaida. You need to notice that. Na kwa sababu muda wetu umeenda, tutaendeleanga na hili somo. Nimekuambia ni la muda mrefu. Sijui ni lini litaisha. But deliverance ni kitu muhimu sana kwa kila mtu. Na usidanganyike kwamba mimi niko sawa. Nitakuonyesha katika ibada inayokuja baada ile ya youth ile ingine. Uone kwa Biblia kabisa, kando na kuokoka, kwamba unahitajika Mungu akukomboe na mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unang'ang'ana sana, unaona vitu vyako haviendi. You need deliverance. Unahitajika Mungu akuondoe, akurescue from some of those things in your life. Maana unaweza kung'ang'ana, unaona uendi mahali. Umejaribu mambo yote, hakuna kitu kinachofanyika. You've tried, you've tried, you've tried. Ni kukandamizwa.
Wengi hapa tuko hapa, but majority of us tunasumbuliwaga na roho ya hofu. Na wewe unajua kuna uoga mwingine excess. Kuna watu ambao wana hofu giza. Yaani giza likishaingia, my God. Sema my God. So wewe unaona tu ni kahofu ka kawaida, but kuna force nyingine si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. You fear, you fear, you fear mpaka unaogopa. I think last week niliomba na mwingine anasema anaogopa akiwa kwa nyumba mwenyewe akilala, anaona kama ambayo atavamiwa, waizi waingie wamuibie. Ai, nikamwambia hiyo nyumba umekaa zaidi ya miaka ngapi? Miaka mingi, zaidi hata miaka 3. Ushaibiwaga? Ha. Haya. Sasa huo muda wote una wasiwasi utaibiwa na hujawahi ibiwa. Wewe unaona ni kawaida. It is a spirit. You need deliverance. Bomba naye baada ya kwanza kwenda akaniambia, Pastor, for the first time nimelala bila wasiwasi, sikufikiria kwamba nitavamiwa, sikusikia ati mtu akishika mlango, nimelala sound. Sina hofu tena. Maana nimwambia it's not usual. Una hofu utaibiwa, utaibiwa na hujaibiwa. Vitu vingine vinafungulia mlango pia shetani uibiwe. Sikiza, Job anasema the thing I feared most is the thing that happened to me. Kile kitu tunahofia sana ndio kina uwezo wa kututokezea. Unaogopa kukataliwa. Huo uoga wa kukataliwa ndio utaanza kukuta unakataliwa na watu. Unaogopa kuibiwa. Usiendelee kuendelea kuogopa, kuogopa, kuogopa. Unaweza kuta umeibiwa, unaogopa kurushwa. Halo, fanya hivi. Situmalizie kwa leo hapo. Sawa. The more tutaingia deep and deep na kufundishana, pia the more pia tutakuwa na sessions za zile vitu tutakuwa tukitaja kwa ajili ya kukuombea ufunguke katika hilo eneo. Sawa? But we are just laying a foundation because most of the things that I come across mimi kama mchungaji na mambo mengi nayoongea na watu na kuwaombea na kuwahudumia ni eneo hilo. Na eneo moja ambalo Mungu amenimandate nalo ni deliverance. And I feel kuna vitu tukifundishana tutasaidiana na vitu vingine vitapungua kwa watu. Kuna mahali nitakufundisha about the legal rights, haki za kisheria ambazo shetani hutumia, zile doors. Kuna vitu vinaitwa milango. Unaweza kuombea mtu leo akasaidika, baada ya mwezi ama wiki moja akarudi na ile ile shida tena. Because we've never known that there are doors that give entrance to demons. Kuna milango ambayo inaruhusu mapepo kurudi kwa mtu. You need to know those doors. Ukijua milango ukifunga, unaombewa once, kwisha, urudi tena. Alafu kitu kingine ni hichi nitakufundisha. Watu wameombewa ukombozi, but they don't know how to maintain deliverance. Hiyo ni shida ingine. Tumeombewa ukombozi kabisa, tukawa delivered. But how to preserve that deliverance hatujui. Hatujui tuishije ndiposa to maintain kile ambacho kilichoondolewa kisirudi. Tunakuta tunachemsha. But we will learn. It's a journey. It's a journey. Na ni opportunity Mungu anakupa kusikia mafundisho haya. They will change your life. Na kuna vitu vitaachana kushindana na wewe. Yaani tukimalizia hii mafundisho, Mungu awe amekutengeneza garage, amekunyorosha kwa kukugonga kugonge, kwa kukung'oa ng'oe, kwa kuwekea kitu akuwekelee, kwa kumsasa akupige msasa, ili kwamba tukiwa tumesaidika kanisa tutaenda mbali sana. Hivi unajua pale ulipo si pale Mungu alikuwa anataka uwe, ungekuwa mbali sana wewe. But hizi roho na hizi spirit na hivi vifungo ndio vimekudelayisha, vimekucheleweshea. Vile ulivyo hapa si vile Mungu alikuwa anataka, ungekuwa mbali. Wacha tu age wale ambao ni wa Facebook. Nataka niombe nawe Mungu akutie nguvu katika haya mafundisho ambayo tunaomba, na tutaendelea katika haya mafundisho, ya kwamba Mungu akufunulie ujue kwamba unahitaji kufunguliwa. Kila mmoja amefungwa na mambo fulani katika maeneo ya maisha. Si kwamba hajaokoka, umeokoka ndio, but there are things that are following you still.
Ukiangalia katika Biblia utaona hivi, ingawaje wana wa Israeli Mungu aliwakomboa kutoka Misri, wakaimba shangwe haleluya, wakicheza. Wametoka wapi? Misri. Lakini walipokuwa wanaendelea safari, walipoangalia nyuma yao wakaona majeshi ya Farao yanawafuatilizia. Na hicho ndicho kinachofanyika kwa Wakristo wengi. Wameokoka kabisa, lakini kuna majeshi ya Farao yanawafuatilizia. Shetani hachoki hata kama umemkataa. He's following you up to bring you back. Angetaka kukuzuia kwa mambo mengi. Kanisani ameshindwa kukuzuia, unaenda. But you need to help God akusaidie ufunguliwe na hizi roho ziache kukufuata. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa uaminifu wako. Ninaomba Bwana somo hili likawasaidie waliosikiza somo hili, ya kwamba wakaone wanakuhitaji, maana umesema umepakwa kwa ajili ya kuwafungua. May that deliverance be a reality in their life as we continue this series. Naomba Mungu ukawasaidie, ukawafungue macho yao ya kiroho, wakajue ukweli wa neno lako. Tunakushukuru, tunakupa sifa kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye ulikuwa unanitazama. Jina langu ni Samora Kitengi, mchungaji Abundant Life Center Taveta. Mungu akubariki. Until we meet next, ufundishike neno la Bwana. God bless you. Shalom.